Watu wawili wanauguza majeraha ya risasi katika eneo la Mwangaza, kaunti ya Isiolo, baada ya makabiliano baina ya polisi na wakazi waliokuwa wakiandamana kupinga ubomoaji usiku wa kuamkia leo. Wakazi hao waliojawa na hamaki waliteketeza magari mawili ambayo yalihusika katika shughuli hiyo. Gatete Njoroge anatueleza jinsi mambo yalivyokuwa.
Baadhi ya wakazi wa Mwangaza wakiandamana mjini humo, hapa wakiwa wamefunga barabara na kusitisha shughuli za kawaida, kilio chao kikiwa ni kwa serikali kusitisha shughuli ya ubomozi wa nyumba zao katika ardhi yenye utata. Ghadhabu zao zikielekezwa kwa magari haya mawili, moja iliyotumika katika shughuli ya ubomozi.
Tulikuwa tumelala tukasikia askari wakiwa wanasema fungua, fungua, fungua. Hata saa hii sisi hatujui watoto wetu wametorokea wapi, hatuna watoto saa hii. Sisi tukaanza kusikia mabunduki zinalia, manyumba zikaanza kubomolewa.
Saa ile alikuja kutubomolea, alikuja saa 9 za usiku na tulikuwa tumelala na watoto. Na huyu mtu ana complain hapa, anasemanga ni kwake tujawahi muona. Na hao askari analetanga, hakuna mtu anakujanga mchana, ni usiku.
Wenyeji wanadai kuwa kuna agizo la mahakama linalomzuia bwenyenye anayedai kumiliki ardhi hiyo kufika katika sehemu hiyo ya ardhi hadi pale kesi itakaposikizwa na kuamuliwa.
Na hapa iko kotonda na kuonekana asikaribia hapa. Sasa tujui anatumia mbinu gani ya kuja kutumomolea kila wakati. Tunashindwa ni nini inaendelea kwa hii mtu.
Wazazi wamepoteza maisha kwa sababu ya hiki ploti. Tumeenda pale kwa governor, alisema nitatatua kesi sasa ile ninataka. Sijajua sasa hiyo ni muongozi aina gani.
Na ndio kila siku tunasema title zetu watu wapewe. Unajua kama umepewa title yako utajua kama uko pale badala ya kuinvest maisha yako pale yote.
Viongozi wa kidini eneo hilo wameshtumu hatua hiyo na kutaka uwajibikaji kutoka kwa polisi waliohusika kusimamia ubomozi wa nyumba hizo.
Ingestahili kwanza aite mwenye aende kwa OCS, OCS aite mwenye amevamia shamba ya mwingine na amwambie sasa tutakuja kubomoa, toa vitu yako ndani, toa watoto ndani. Hiyo ndio ingekuwa njia mwafaka ya utu ya kufanya tendo kama hili.
Kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omoding amesema kuwa uchunguzi kuhusu utata wa ardhi hiyo unaendelea na kuwahimiza wakaazi dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.